Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kupitia nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa siku ya jana Insta ilichafuliwa na mwanadada Wema Sepetu. Na hapo kuna video tofauti tofauti ambazo nitakusogezea by the way, kila kitu ambacho kiliweza kuendelea siku ya jana utakipata kwenye shughuli ya mwanadada Wema Sepetu. Alialika baadhi ya watu, watu marafiki walikuja wamependeza kweli kweli. Mambo yalikuwa ni mazuri, mambo yalikuwa kama yametaradadi hivi, kila mahali alikuwa ni Wema Sepetu. Kama ambavyo nimeweza kusema mastaa wengi kweli kweli, kina Elizabeth Michael, kina Wolfpant Ezekieli, Rul Diva na wengine kadha wa kadha, kina Juma Lokole waliweza kuposti wakimuishi heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na alikuwa amependeza kweli kweli akitimiza miaka kadhaa katika toka ameingia duniani. Watu kusema kwamba amezaliwa 89, wengine 88, wengine kusema ni 90. Kila mmoja anakuja na la kwake. Sasa kuna video hapa ikimuonyesha mwanadada Wema Sepetu alikuwa akicheza na mamake kwenye ukumbi. Watu wanaenjoy kweli kweli. Mama mzaa Chema anamfurahia binti yake ambaye umaarufu wake haujawahi kuchuja toka amekuwa maarufu mwaka 2006 mpaka leo hii 2023. Mwanamke huyu bado yupo kwenye peak. Wema Sepetu bado anakimbiza kweli kweli. 2006 anakuwa Miss Tanzania, miaka ikaenda mpaka leo hii tunamuona bado yupo pale pale. Maanake amekuwa toka 2006 mpaka leo hii ni miaka 17. Dada ni maarufu kweli kweli. Miaka 17. Halafu kipindi hicho Wema Sepetu wanadai kwamba alikuwa na miaka 16, lakini waliamua kudanganya kwamba ana miaka 18, ila alikuwa miaka 16. Kwa hiyo jumlisha sasa hivi anakuwa na miaka 33. Mambo ndo kama hayo. Nadhani inabidi watu wajue ana miaka 33 na sio kama ambavyo tunasema kama 37, 35. Bado ni mdogo, lakini sio mdogo sana kihivyo. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na ikimuonyesha mama mzaa Chema pamoja na Wema Sepetu wakiwa wanacheza.
Mtoto fikiria usiku mama, lazima utakesha na mimi. Mola wasaidie wakina mama wote, wape maisha marefu. Nani kama mama, mama ni mama, yeye mama ye. Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Mama, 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 mama ni mama ye. Hakuna kama mama.
Mama, nani kama mama? Nani kama mama?
Okay, jamani, hizo hela kwenye bakuli sio zetu, ni za mama. Tunaomba zikusanywe zipelekwe kwa mama, kwa sababu hizo zimetunzwa kwa ajili yake. Kwa hiyo tunaomba mzigo wa mama uende. Afe kipa, afe beki, mzigo wa mama uende.
Kama tukuangalia wewe kama msipite bila kumwishi happy birthday mama wetu jamani. Nyie hadi la leo si ndio leo jamani. Yaani msema kesho ni muongo. Yaani leo watu wanaenjoy kweli kweli. Wapo na chimama wao, wapo na mwanamke kipenzi cha taifa. Wema Sepetu anapendwa kweli kweli. Ukisikia mwanamke anayependwa zaidi, basi Wema Sepetu ndo number 1 kabisa. Kipenzi cha Watanzania wengi wanajivunia kumjua. Wasema happy birthday dear, may you live long and more blessings to follow you each day, wherever you are. Upate baraka za kubarikiwa na kutukuka. Heri siku ya kuzaliwa Chimama wa Woz, tunakupenda sana. Wasikwamba sijawahi acha kumkubali huyu dada, akifurahi ndo furaha yangu pia, akizunika pia na mimi huwa najisikia vibaya sana, nakosa amani kabisa. Anyway, hii ni siku ya kuzaliwa dada yetu kipenzi Wema Isaac Sepetu. Huyu ndo mwanamke pekee ninayempenda, star wa kike ambaye anajua jinsi gani, najua jinsi gani amegusa moyo wangu. Kila mara natamanigi na huyu mwanamke apate kitu ambacho anakihitaji, apate furaha yake. Nitafurahi sana siku moja ambapo nitakapomwona Wema Isaac Sepetu akiwa na mtoto. Kiukweli mimi hiyo siku ndio itakuwa furaha yangu kubwa. Hata nikifa sasa basi takuwa nimeshashuhudia uzao wa Wema Sepetu. Unaona shabiki kama huyu anakwambia kwa jinsi ambavyo anampenda Wema Sepetu, kwa hiyo anachokusubiri tu ni kuona siku moja Wema Sepetu amebarikiwa kuwa na mtoto. Amebarikiwa kuwa na mtoto. Kwa hiyo yeye itakuwa ni furaha kubwa sana, itakuwa ni furaha kubwa kweli kweli, kwa sababu ni kitu ambacho anakisubiri. Afu ni mwanamke ambaye anampenda, anamshabikia, anatamani siku zote awe naye, yani kila wakati anatamani awe naye tu huyu mwanaume. So kwamba ila kweli bana, hakika ila kweli bana, hakika mwanamke akijua kupendeza anapendeza sana tu. Huwa anapendeza kweli kweli. Mungu ambariki, Mungu ampe furaha yake, Mungu ampe hitaji lake siku zote, maisha yaweze kuendelea mengine. Mimi nampenda sana kikweli, nampenda Wema Isaac Sepetu. Wasa kwamba kwa Wema jamani, hongera sana, Mungu akusaidie, mama mzachema pamoja na mwanao, awasaidie wote na wabariki. Wasa kwamba mmebarikiwa wote jamani. So kwamba du, ila kweli bana, mama anajivunia kweli kweli kuwa na huyu mtoto Wema jamani. Kwani anatimiza miaka mingapi? Anatimiza miaka mingapi? Mbona kama vile ni mtu mkubwa, alafu bado anaonekana na akili za kitoto. Kama anatimiza miaka mingapi? Maana anaonekana ni mtu mkubwa lakini akili za kitoto. Ni mkubwa, akili za kitoto wapi jamani? Mbona akafanya nini kwanza? Akakosea nini? Kwamba nampenda sana we dada, kipenzi chetu sisi, Wema Sepetu. Hakuna star yeyote wa kike anayesimama mbele zako. Kwamba mama, furahia kabisa, furahia kila kitu ambacho mwanao anakifanya. Furahi na uenjoy zaidi, wala usijisikie wala usisite, okay? Wala usisite kujipa furaha kwa sababu ni siku ya mtoto wako pendwa. Mwanao anapendwa sana jamani. Wasema kwa Wema ni kazuri, Wema ni mpole, Wema ni mstaarabu, kuwahi kutokea katika wastaarabu katika dunia hii, huyu ndo namba 1 kabisa, sioni mwingine tena zaidi yake. Mambo yamekuwa kama hayo. Wasi kwamba nasemaje, na bado watasema mpaka useme, mpaka mseme. Wasi kwamba huyu ndo star wa kike ambaye anajua kuvaa, anajua kupendeza, anajua kufanya kila kitu ambacho ni kizuri. Kweli huyu sio Mtanzania mwenzetu, huyu kweli ni wa kimataifa kama ambavyo watu husema. Wasema penzi limekolea jamani, wanafurahia wenyewe. Mambo niyapendayo mimi ndo kama haya. Mambo niyapendayo ndo kama haya jamani. Hizi ni baadhi ya comments. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini asiyopita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tukia makingo unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. Endelea kuenjoy nasi kwa info zaidi.